Zawwajtuka wa ankahtuka Haniya binti Abdillahi Isa bilmahr almuttafaq alayh.
قبلت أن أزوجها تزويجها ونكاحها بالمهر المتفق عليه.
Tazwijaha wa nikaha bilmahr Wa ana zawwajtuka wa ankahtuka, barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair.
عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. صدق الله العظيم.
Shukran jazilan wa barakallahu fik. Allah ajalie kwa usomaji wako na qiraa nzuri tuliyosikia itunufaishe sisi na wewe mwenyewe akuwekee katika mizan hasanati yaum alqiyama. Ndugu zangu, baada ya kuisikiliza Qur'an kulingana na barnamiji yetu, kuna kalima ambayo itatolewa na al-akh ndugu yangu daia al-akh Yusuf Abdu, falyatafaddal mashkuran, aje atupambie na kutupa nasaha mjomba yetu hapa kwa yale ambayo amemwandalia. Tafadhali akhi.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khatam al-anbiya wal mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wat tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Nina imani ustadhi wangu, mudiri, shekhi wangu atanipa ruhusa mimi nizungumze mbele yake. Ustadh Muhammad Umar Abdullah, jazakallah khair. Shukran. Ndugu zangu, mkusanyiko huu ni mkusanyiko wa furaha, na kwenye jambo hili huwa kuna maneno mengi tuweze kuyasema, lakini leo nataka kutoa pongezi ama hongera kwa watu aina nne. Kama ni kwa lugha ya Kiarabu ningesema tuba lilmutazawijin, tuba kwa watu fulani, lakini nitaieleza kwa Kiswahili tu na itaeleweka. Kwanza kabisa nasema furaha na hongera au pongezi kwa vijana waliojitolea kuoa. Fi khidam hadhihi alfitan, fitanu ash-shahawat almuntashira allati lam tatruk al-akhdar wal-yabis. Leo ni wachache waliosalimika ila waliorehemiwa na Allah kutokana na fitna nyingi za shahawat ambazo zimeenea. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaita mashabab miaka 1445 leo, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Kisha akataja sababu, fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Enyi vijana, mwenye kuwa na uwezo aoe, anasema hivyo. Wakati huo sababu gani mtahifadhi macho yenu? Niambieni, wakati ule Madina wanawake walivyokuwa na dini, macho yahifadhiwe ili wasione nini? Hapa mimi huwa nasema ya Rasulullah, ungekuwa waishi ulimwengu wetu ndio ungeona mambo, hujaona chochote. Mtume asema mkioa mtahifadhi macho yenu wakati ule, na mtahifadhi tupu zenu, na ambaye hana uwezo nafunge. Kwa hiyo furaha kwa kijana aliyeweza kumwambia baba yake nataka kuoa, furaha ni juu yake, maana ameamua kutaka kuhifadhi nafsi yake, kuhifadhi tupu yake, macho yake na hizi fitna zote. Na kweli ndoa ndio sababu ya kwanza ya kumfanya mwanadamu awe na ifa. Kwa hivyo alivyoona kwamba hii dunia fitna za shahawati imekuwa ni bahari kali yenye mawimbi, aliona kutafuta mke ndio chombo kitakachomuokoa kimfikishe bandarini kwa salama. Hongera kwako na kwa vijana wote. Hongera hata kwa wasichana wetu walioweza kuwaambia wazazi wao nataka kuolewa. Hongera kwao, kwa sababu si peke yao wanaume, na hata wasichana pia. Wala hakuna makosa ndugu zangu Waislamu, hakuna makosa msichana akiwa ataweza kumwambia baba yake mimi niko tayari kuolewa kulingana na hii fitna.
Na vile vile hongera kwa mababa wale walio wenye ufahamu, wanaoelewa waishi ulimwengu gani, watoto wao walivyokwenda na habari kama hizi njema, wakawapokea kwa furaha na kuwaunga mkono na kuwasupport kwa hali na mali, ili kutimiza sunna hii na kuokoa nafsi yake na kusalimika kwa jamii. Wazazi, tueleweni ulimwengu tunaoishi sio ule wa zamani. Tusiwe wakali kwa watoto wetu wanapoeleza yale yanaokabiliana nao katika nafsi zao. Huu ulimwengu ni mwingine. Kama zamani nyinyi mulipendana mkipita juu kwa nje kule tu, almuhimu waulizwa mbona wafurahia, sema yatosha kwamba hii ndio barabara ambayo mlango huu ndani kuna ninayempenda mimi yanitosha. Sio huo ulimwengu. Kama mulipendana kwamba mkionana kwa mbali sema leo alhamdulillah ninamuona. Huu ni ulimwengu wa social media. Pengine mmoja aweza kujiuliza, kwani shekhe yafaa kupendana? Msiniulize yafaa wala haifai. Hatuko kwenye kuuliza fatwa ya kufaa jambo wala kutokufaa. Nazungumzia reality na hali ilivyo. Huu ndio ukweli. Ukweli ni kwamba leo watu wana maboyfriends na magirlfriends. Hiyo ndio waqi. Kwa hivyo la kuzungumzwa hapa, suluhisho ni nini? Ikiwa mtoto aweza kumwambia baba yake ni naye ninayempenda, mtoto wa kike akaweza kumwambia baba yake naye ninayempenda, na mababa wakaweza kuelewa, na wapigia salute hao mababa, maana wameelewa waishi ulimwengu gani. Huu si ulimwengu wa mtoto wa kiume kuambiwa fanya usifanye. Leo mambo ni mengi, mambo yamefunguka, elimu ni nyingi. Mtoto wa leo kama wewe ulikuwa ukiketi mwaka mzima wasubiri habari ya kufa, hafi mtu. Leo kila saa wewe, kila dakika habari, kila dakika YouTube, huyu ampigwa panga, huyu. Huu ndio ulimwengu wa leo. Kwa hivyo kama habari zinakuja hizo na maalumat na mambo mengi yanaingia kwenye vichwa vya vijana, yule anayesema nataka kuoa, nataka kuolewa, hao wote ni wazazi washukuru, wasema alhamdulillah. Kwa hivyo wazazi pia wa kiaina hii tuwapa hongera kwamba wameweza kuwaelewa watoto wao na kuwasupport. Na wanne, wale waliofikiria kwamba uwezo tunao, wakaona tusibaki na mke mmoja, afadhali tujaribu kustiri na kuongeza wake. Na hawa pia nawashukuru, na wao pia tuwapigia salute na watawapa pongezi kwamba na wao wamechangia kuleta islah katika mujtama ili kupunguza wale wajane na kupunguza wasichana kwa ajili ya kutaka jamii yetu istirike. Na hawa pia tuwaambia pongezi kwenu, msiogope, ninayezungumza ni mimi, mimi ndo ninafaa kuogopa zaidi. Mimi tu nawahimiza mfanye mambo ya kheri. Mwisho kumalizia, sirefushe bwana harusi, mimi nakuhusia uishi vizuri na mke wako na umpende. Hii ni mfano wa mahaba, hamwambiwi. Nafikiri umeshafahamu, sio? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Harusi iwe ni ya baraka, wapate dhuria saliha. Sallallahu ala nabiyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran, barakallahu fikum. Nasaha fupi lakini masha Allah, Allah akujazi kheri, na hongera zilizotolewa kwa mabarobaro, kwa wazazi na hali za mujtamaa. Na hili la mwisho liliongeza kwamba hongera na ni wale wengine, msiogope anasema yeye, maanake likitajwa la kuongeza kila mtu ogopa. Mimi huyu ndugu yangu first cousin amemoa dadangu, kwa hivyo msiogope, mimi niko na yeye. Msiogope. Kama ukuogopa ningeogopa mimi kwanza, lakini msiogope inshallah. Ni jambo halina budi inshallah. Naam, bila kupoteza wakati tukiendelea, tumpa nafasi imamu wetu atusomee khutba ya nikah inshallah. Falyatafadhal mashkura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن الله أحل النكاح وندب إليه، وحرم السفاح ووعد العذاب الأليم عليه. فقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
وقال تعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. النكاح سنة الأنبياء وشعار الأتقياء. قال عليه الصلاة والسلام: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال عليه الصلاة والسلام: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. وقال عليه الصلاة والسلام: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال عليه الصلاة والسلام مخاطب الشباب: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفروا ربكم.
ABDULSHAKUR bin Uthman bin Yusuf bin Ali bin Yusuf al-Bashiri.
Naam.
Uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan.
Naam.
ABDULSHAKUR bin Uthman bin Ali bin Yusuf bin Ali al-Bashiri.
Naam.
Zawajtuka wa ankahtuka Haniya binti Abdullah Isa bilmahr almuttafaq alayh.
Qabiltu an uzawijaha
Tazwijaha
ونكاحها بالمهر المتفق عليه.
Wa ana zawajtuka wa ankahtuka, barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair.
اللهم اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم ارزقهم ذرية صالحة.
Sogea kidogo mweke hapa.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر.
Vuta hiyo koti huko. Ili jua vuta vizuri huko.
صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Sasa.
الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, naona tushamkabidhi Bwana ABDULSHAKUR mke wake, Mwenyezi Mungu awabarikie inshallah. Ndugu zangu, kwa utulivu, ikiwa tabaruk inaendelea, tunampisha Alhaji Abu Shuraim kwa taji la harusi.
Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema, na mpende mke wako, mlezi wa wana wako, yeye ni rafiki yako, mtunga nyumba mzima. Ukija nyumba nadhifu, mkweli muaminifu, mzuri aso khalifu, mteshi mwenye heshima, huondoa hamu yako.
Ukiwa na maudhiko tena mshauri wako kwa mambo yalo lazima, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima, tumswalie Karima. Tajal arusi Hashima, Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema. Muhammadu nuru njema, ala sahaba na wema.
Alhamdulillah, nafikiri twaregesha shukurani kwa niaba ya pande zote, ya baba ya bwana harusi na baba bi harusi, familia zote. Tunawaambia ahsantum kwa ujio wenu, na mwenye kuwalipa khairi ni Allah. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran bwana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.